بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darsa yetu Al-Qawl al-Mufid fi Adillati at-Tauhid, leo insha Allah taala موضوع tutakayoisoma حكم الزيارات السنوية المحددة لبعض القبور، حكم ya ziara za kila mwaka zilizowekewa siku maalum kwa baadhi ya makaburi, bimaana imewekwa tarehe fulani kila mwaka watu hulizuru kaburi kama lile. Suali: hal ziyarat as-sanawiyya المحددة لبعض القبور والتي يقع فيها الرقص والاختلاط وغير ذلك أو غير ذلك من أنواع المنكرات هل يقرها الشرع؟ Je, hizi ziarat za kila mwaka zilizowekewa wakati maalum kwa baadhi ya makaburi ambazo ndani yake hufanyika watu kucheza na kutangamana baina ya wake na waume na mengineo katika aina mbalimbali ya munkarat na maasi, je, jambo kama hili sheria yalikubali na kulikiri? Qala waljawabu wallahu almuwaffiqu lis-sawab. Jawabu ya suala hili, inna hadhihi ziyarat as-sanawiyya almuhaddada li ba'd al-qubur والتي يقع فيها الرقص والاختلاط وغير ذلك من أنواع المنكرات لا يقرها الشرع بل هي من الأمور المحدثة في الدين. Hizi ziara za kila mwaka zilizowekewa wakati maalum na siku maalum kuzuru baadhi ya makaburi na yale yanayotokea ndani yake na kujiri ndani yake katika watu kucheza na watu kutangamana baina ya wake na waume na mengineo katika mambo machafu na maovu yanayotokea, hili jambo sheria haikubali wala haikiri jambo kama hili, bali ni katika mambo ya uzushi katika dini. Waladatu sayyi'a allati ma anzala Allahu biha min sultan, na ni ada mbovu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremsha ilmu yoyote juu ya hilo, ni jambo ambalo halina dalili. والواجب على المسلمين والواجب على المسؤولين ثبتنا الله وإياهم على الحق والعلماء وفقنا الله وإياهم أن يغيروا مثل هذه المنكر أو مثل هذا المنكر الشنيع الذي يدعو إلى هدم العقيدة الإسلامية في قلوب الرجال والنساء ويدعو إلى تدهور الأخلاق والقيم الإسلامية. Wajibu wa viongozi, Allah atupe sisi na wao thabat katika haki, na wanawavyuoni Allah atuwafikishe sisi na wao Ni kuuondoa munkar kama huu mbovu ambao huvunja itikadi ya Kiislamu au aqida ya Uislamu katika nyoyo za wanaume na wanawake, na kuwalingania na kuwapelekea katika kuanguka kitabia na akhlaq na maadili ya Kiislamu. Waqad sabaqat adillatu at-tahdhir min al-bid'i likaunihim khassu zamanan wa makanan wa qabran biduni dalilin shar'iyyin. Na tumetangulia kutaja dalili za kutahadharisha kutokamana na uzushi, kwa kuwa wao wamehusisha zama na wakati na kaburi bila ya dalili ya kisheria. Wakahusisha zama, wakachagua tarehe na sehemu, mji fulani, na kaburi, kaburi la mtu fulani. Haya yote wana dalili gani katika Qur'an na Sunna kufanya? Waqad yanḍammu ilayha ba'd almunkarat washirkiyat wal'iyadhu billah, hadha huwa alghalib. Na huenda ndani yake kukaingia mambo ya shirk, munkar mwingine mkubwa huwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal'iyadhu billah. Na hii ndiyo zaidi. Bal law ra'aita almalayin min almahsubin ala almuslimin وقد اجتمعوا عند قبر الست زينب أو البدوي أو ابن علوان أو قبر هود أو قبر الحسين بن علي. Katika haya yaliyotajwa hapa, mimi mmeshuhudia qabr Hud kama wanavyoliita, sababu hili kaburi liko katika sehemu ya Hadramaut ad-Dakhil, karibu na kile kijiji ambacho sisi hutoka huko, tarehe 8 katika mwezi wa Shaaban, kama vile yomu tarwiya ni tarehe 8 ya Dhulhijja. Umma kwa maelfu huteremka sehemu kama ile, wakafanya ibada tarehe 8, 9 na 10 kama haji, kisha ayamu tashriq 11, 12 na 13 vile vile ibada zao wakazimaliza wakaondoka katika kaburi ya Hud. Wanavyodai hakuna kaburi, ni uongo mtupu. Wao wadai kuwa kaburi ya Mtume Hud alayhi salatu wassalam iko pale. Nani auambia? Sheitani, sababu hakuna dalili yoyote kuwa kaburi la Hud liko pale, uongo mtupu. La kushangaza, Oman pia wana kaburi la Hud. Wale wasema ni sisi ndio tunayo Hud wa kikweli, na hawa huko Hadramaut wasema sisi ndio tunayo Hud wa kikweli. Sasa nani mwenye Hud huko? Mtajua wenyewe. Kila mmoja asema Hud anzikwa kwetu. Ukiona mkusanyiko huu, na wallahi la ashuku fi hadha, kuwa wengi wao waja pale kwa ajili ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu, kuomba haswa lile kaburi wanalodai liko pale, kwa ushahidi wa kuwa ukiwanakish hawa watu utawakuta wao wamekuja kuomba haswa, na waitakidi kule kuomba lile kaburi na kumuomba yule maiti ni jambo ambalo lafaa katika dini wala halina tatizo lolote. Kwa dalili gani? Watasema fulani alikwenda akaomba, akalala, akaota, akaambiwa kubaliwa dua yako. Ndoto tu ndio ushahidi na dalili zao. Ndoto, nalala nkaota. Wallahu almusta'an. Dinun mabni ala ar-ru'a, dini yao imejengewa na ndoto. Wallahu almusta'an. Katika mwaka wa 1996, 1996 miladi, Wametaja baadhi ya hayat ad-diniya Misr أنه وفد في قبر البدوي بطنطا أكثر من 3 ملايين زائر يدعونه من دون الله. Zaidi ya milioni 3 watu wamekuja kumwomba Badawi Tanta ndani ya Misri katika mwaka huu, zaidi ya milioni 3. Waliyadhu billah. ثم اعلموا وفقني الله وإياكم أن زيارة القبور تنقسم إلى 3 أقسام. Kisha tujue kuwa ziara ya makaburi imegawanyika vigawanyo vitatu. Hiya kama yali: ziyaratun shar'iyya, ziyaratun bid'iyya, wa ziyaratun shirkiyya. Kuna ziara ya kisheria iliyokubalika kisheria, na kuna ziara ya kiuzushi, na kuna ziara ya kishirki. Aziyaratu shar'iyya fahiya allati shara'aha al-Islam bishartain at-taliyain. Ziara ya kisheria ni ile ambayo Uislamu umeiweka katika sheria yake kwa masharti haya mawili. La kwanza, alla yushadda ar-rihal ilaiha, watu wasiunde safari kwa ajili ya kwenda huko kwenye hayo makaburi. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد، مسجدي هذا والمسجد الحرام والمسجد الأقصى. Mtume sallam asema msiunde safari kwa ajili ya ibada isipokuwa katika misikiti mitatu, msikiti wangu huu. Na ndiyo maana ukitoka utokako uenda ziara Madina, uenda kuzuru msikiti, si kaburi. Kisha baadaye linalofuata ni kaburi, litafuata kwa kuushazuru pale msikitini, unaweza kuingia kuzuru kaburi, lakini aslan safari yako ni kwa ajili ya kuzuru msikiti. Kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal Masjid al-Haram, ambao ni msikiti mkongwe ulioko Makka, wal Masjid al-Aqsa, na Masjid al-Aqsa ulioko Palestine. Sharti la pili, alla yaqula az-zairu hujra, asiseme mwenye kuzuru maneno machafu. وعن بريدة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. أخرجه مسلم والنسائي بلفظ: نهيتكم عن زيارة القبور فمن أراد أن يزور فليزور ولا تقولوا هجرا. Mtume sallam akatoa ruhusa ya kuzuru makaburi, lakini watu wasiseme maneno machafu. Wa qawluhu sallam wala taqulu hujra, alhujr bi dhammi alha huwa alkalamu alfahish, maneno machafu. Qultu, Sheikh Muhammad rahimahullah ta'ala sema: fanzur rahimaka Allah كيف نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن القول الفاحش والباطل عند زيارة القبور. Tizama Allah kurehemu namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotukataza kusema maneno machafu na ya batil wakati tunapozuru makaburi. Wa ayu qawlin a'zamu fuhshan wa butlanan min an tud'a au min an tad'u al-amwat min duni Allah وتستغيث بهم من دون الله فهذا والله لهو منتهى الفحش والبطلان. Kuna kauli gani ambayo ni chafu zaidi na ni ya batil zaidi kuliko mtu kumuomba maiti pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Waman adallu mimman yad'u min duni Allah. طيب, huyu Badawi hal huwa Allah am dun Allah? Dun Allah, yuko chini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sitti Zainab kama wanavyoita, Qabr Hud, Hal huwa Allah au dun Allah? Dun Allah. Waman adallu mimman yad'u min duni Allahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an du'aihim ghafilun. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Kile kitendo cha kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada, na ibada hiyo ni ya shirki wanaoipeleka kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna uchafu na batil zaidi ya mtu kuzungumza maneno kwa kutaka msaada kwa maiti. Huu ni upeo wa maneno machafu na ya batil. Walakin al-amra kama qala Allah ta'ala, walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Wengi katika watu hawajui, wengi. Wasadaqa Allah idh yaqulu wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Kwa hivyo waamini katika tauhid ar-rububiyya, lakini wamshirikisha katika nini? Ibada. Kwa hivyo hiyo ni ziara shar'iyya na masharti yake. Wa amma ziyaratu al-bid'iyya fahiya allati tafqudu shartan min hadhaini ash-shartayn fadlan an akthar. Ama ziara ya kibid'a ni ile iliyokosa moja katika haya masharti mawili au zaidi. Wa amma ziyaratu ash-shirkiyya fahiya allati waqa'a sahibuha fi naw'in min anwa' ash-shirki billah kadu'a'i ghayri Allah أو الذبح لهم أو النذر لهم أو الاستعانة بهم أو الاستغاثة بهم أو الاستعانة بهم إلى غير ذلك. Ama ziara ya kishirki ni ile ambayo yule anayefanya ziara kama ile atumbukia katika mojawapo katika aina ya shirki, kama kumuomba maiti pasi na Allah, kumchinjia, kumwekea nadhiri, kumtaka msaada, kumuomba katika shida. Haya yote ni katika nini? Shirk, wal iyadhu billah. Wallahu musta'an. Kwa hivyo hukumu ya ziarat za kila mwaka kama wanavyoziita wengine, huziita hauli, sijui huziita nini, wakakusanyika wakapiga ngoma huku waenda mpaka kwenye kaburi fulani wafanye ziara zao zile za kishirki na kibida. Zote hizi sheria haikubali na imekataza. Kwa hivyo ni juu ya Waislamu wajiepushe na mambo kama haya, na Muislamu atakikana awe macho, asipelekwe kijinga kijinga. Kila anachokifanya katika ibada aulizie dalili. Fungua mdomo, uliza madalilu ala dhalika, wewe niamrisha nifanye ibada kwa dalili gani? Nipe dalili, qala Allah wa qala rasuluhu, bas. Piga maulidi bana, piga matwari kwa dalili gani? Asikwambie wajua kuna bid'a. Masala bid'a hasana, bid'a sayyi'a tuyaondoe. Je, Mtume za sallam na masahaba wake wamfanya? Wajua kuna bid'atun hasana. Tafadhali usiende kwenye falsafa nyingi, jawabu moja tu. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wamfanya hii ibada? Hawakufanya, basi nyamaza, funga mdomo, kwisha. Oh, wajua ukiwacha hizo wajua wajua nyingi, atazunguka we kwenye mto, kwenye mwitu, kwenye nini, lakini yarudi pale pale kuwa hakufanya Mtume sallam wala masahaba. Kwa hivyo ibada yoyote unaoamrishwa Muislamu kuifanya, uliza mwanzo kabla hujaifanya ibada kama hiyo. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.